Kwa majina naitwa Francisca Daudi, natokea Geita.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea juu ya huyu binti yangu.
Ndio.
Alikuwa anasumbuliwa na figo kuanzia mwaka 2002. Figo imemsumbua, tukawa tunatibiwa huko tulikokuwa, tunaangalia Arise and Shine, anasoma boarding.
Ndio.
Siku ya mwisho tukawa tunaangalia kuongoa familia, akakatiza panya chani ghafla. Binti yangu nyumbani akakatiza panya, tunaangalia kuongoa familia.
Wapi? Akakatiza. Aha.
Binti yangu akaniambia, dada, panya amekatiza. Nikamuuliza ameenda wapi? Ameenda kwenye friji. Twende. Tukachukua maji na mafuta tukamwaga kule kwenye friji, zikatoka panya huko kwenye friji.
Panya
Panya zilipotoka panya, yani hazina hata nguvu, zimeshalegea, zinatoka kwenye friji kwa chini.
zinatoka kwenye friji. Aha.
Tukakaa kabla kuomba familia haijaisha, nikapigiwa simu, mtoto wako amezidiwa shuleni.
Shuleni.
Nikamfuata shuleni, tukaenda hospitali, tukakaa hospitali wiki nzima. Tulivyotoka nikamwambia mume wangu, mimi naomba niende kwa Mwamposa. Yeye mwenyewe anasema mama, twende kule nitapona.
Aha.
Tukakata tiketi. Tulipokata tiketi tulikata Geita.
Unatoka wapi? Aha.
Tumekata tiketi siku mbili kabla. Siku kama kesho tunakuja, mtoto akazidiwa tena. Mume wangu akaniambia tubadilishe tiketi uahirishe. Nikasema siwezi kuahirisha, naenda hivyo hivyo nitambeba.
Aha.
Tumekuja, mtoto nimembeba kwenye basi.
Akiwa anaumwa nini?
Figo.
Figo.
Ndio.
Zimemtesa kwa muda gani?
Miaka 3.
Aha.
Tumefika hapa saa 8 za usiku.
Ndio.
Tukafikia hotelini hapo. Tukashindwa kuhudhuria hiyo ibada ya asubuhi mapema.
Ndio.
Tukaja ya mchana tukakaa hapo, lakini hakukaa, amelala tu. Ukaomba ukaomba. Kwanza alikuwa hali ni uji tu, uji wenyewe nusu kikombe.
Ndio.
Pale pale ulivyoomba hiyo ibada ya pili, akaniambia mama, nasikia kiu. Nikamwambia kunywa haya hapa maji. Akanywa maji, akasikia jasho, akakaa.
Ah.
Maombi yakaendelea yakaendelea, tukamaliza tukaenda nyumbani. Usiku nikamuuliza unakula? Akasema hamna siri. Tukalala. Kesho yake Jumatatu tukaja. Ukaomba ukaomba, akasema mama, mimi najisikia kama nataka kula. Nikasema huyu mtoto leo anasikia kula. Nikasema asante Mungu.
Ah.
Nikampigia simu bodaboda hapo aniletee chakula. Akaniletea chakula, tukatoka nje akala. Akala kidogo tu.
Ah.
Kesho yake tena Jumanne tulipokuja, tukapanga hapa mstari.
Ah.
Ukatuombea hapo, ukatuombea. Kwanza tulipotoka Geita nikasema sitaki dawa anywe tena mtoto wangu. Kwa siku alikuwa anachoma sindano 9.
9.
9 kwa siku moja. Dawa kibao. Tulipofika hapo nikasema kuanzia tumekanyaga hapa dawa haunywi tena. Mbavu kubana zikaisha, alikuwa anabanwa na mbavu, yani hawezi hata kukaa.
Ndio.
Ulivyoomba hapo tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani tumekaa hapo reception tulipofikia, akauliza mama, kwa hiyo leo hatuli? Nikasema Mungu, unasikia njaa? Nikampigia simu mama kwangu, mama Rita anasikia njaa.
Ah.
Akasema mwagizie chakula haraka ale. Mtume mtoto alikula, akamuuliza umeshiba? Nimeshiba mama, nipe na maji ya Mwamposa ninywe.
Aha.
Nikampa maji akanywa, tukala. Kesho yake asubuhi nikaamkia kwenda hospitali. Nikakwenda kucheki, tukacheki ya kwanza haikuonekana. Tukacheki tena, nikasema siwezi kupanda gari bila kuja kwenye hii madhabahu kumshukuru Mungu. Mpaka sasa yuko mzima, na sasa hivi kila saa ananiambia mama njaa. Nikamwambia kila saa alikuwa asemi njaa huyu mtoto jamani.
Kila saa. Na figo
Figo haipo tena, asema nimezisahau vipi, imepona.
umesahau nini?
Nimevisahau vyeti hapo hotelini.
Mlipima mkiwa hapa, amepona.
Tumepima, amepona.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo binti. Mtoto alikuwa asikia hata njaa.
The child was not even feeling hungry.
Njoo hapa. Unaitwa nani?
Rita.
Rita. Unasikiaje mwili wako?
Nasikia upo vizuri.
Ulikuwa unapata shida gani wakati mnakuja? Figo zilikuwa na mbavu, na kwenye figo ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa na bana na mbavu. Maumivu.
Sasa hivi
Sisikii tena maumivu.
unaenda kusoma.
Ndio.
Umefurahi?
Ndio.
Yesu amekuponya. Baba, asante kumponya binti huyu, utukufu ni wako. Nakubariki binti, utakuwa kielelezo katika tabia, mwenendo na katika elimu utafanikiwa. In Jesus name. Amen. Atukuzwe Mungu aliyekufanya umlete mtoto wako hapa na aliyeponya familia yako. Ninaachilia baraka na uponyaji wa familia yote in Jesus name. Amen. Nenda mkafanikiwe. Pigia Yesu makofi.